Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry ametangaza siku 3 za maombolezo katika taifa hilo la Caribbean baada ya zaidi ya watu 60 kufariki kufuatia mlipuko wa lori la mafuta. Mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amepongeza uamuzi wa serikali ya Uingereza kuondoa nchi 11 za Afrika zilizokuwa kwenye orodha ya mataifa ambayo watu wake walizuiliwa kuingia nchini humo.
I just would like to use this opportunity actually to appreciate the United Kingdom for lifting the travel ban. So our appreciation to the United Kingdom.
Katika waridi wa BBC utasikia simulizi ya msanii mdogo wa kike nchini Tanzania Abigail Chamungwana anayefahamika kama Abby Chams.
Kuwa mwanamuziki wa kike kuna changamoto mbalimbali, lakini especially issues surrounding womanizing. Kama mimi nina miaka 18 tu, na kuna saa unaweza kupitia changamoto mpaka unataka hata ku give up.
Na gumzo leo tutaangazia mazungumzo ya faragha mjini Vienna, Austria yenye lengo la kufufua makubaliano ya nyuklia Iran ya mwaka 2015.
Kiini cha mazungumzo haya ni kutaka kurejesha mkataba ambao ulisainiwa mwaka 2015 wakati wa utawala wa rais wa Marekani alikuwa ni Obama, mkataba ambao uliweka mataifa matatu ya Ulaya wakiwemo Ufaransa, Uingereza na Ujerumani.
Jumatano leo Desemba 15, msikilizaji karibu, lakini sasa nampisha mwenzangu kulia kwangu Fatuma Abdallah kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Shirika la Afya Duniani WHO linasema aina mpya ya kirusi cha corona Omicron inasambaa kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amezitaka nchi kuchukua hatua za haraka kudhibiti maambukizi na kulinda mifumo yao ya afya. Florian Kaijage anaarifu zaidi.
Tangu aina hiyo mpya ya kirusi cha corona Omicron kilipogunduliwa kwa mara ya kwanza mwezi uliopita nchini Afrika Kusini, tayari nchi 77 kote duniani zimesharipoti kuwepo na maambukizi ya kirusi hicho. Lakini Dr. Tedros amesema aina hiyo mpya ya kirusi kuna uwezekano kilikuwa katika mataifa mengine hata kabla ya kugunduliwa nchini Afrika Kusini. Hapo awali, mkuu wa mpango wa masuala ya dharura wa WHO alisema Omicron itasababisha kuwepo kwa ongezeko la idadi ya watu wanaolazwa hospitalini katika wiki chache zijazo.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amenusurika upinguaji mkubwa wa bunge na chama chake juu ya vikwazo vipya vya COVID. Takriban wabunge 100 wa chama cha Conservative walikaidi ombi lake la dakika za mwisho la kuungwa mkono na kumwacha akitegemea kura za upinzani kufanikisha hatua hizo. Kiongozi wa upinzani wa chama cha Labour Keir Starmer amesema ilionyesha kuwa waziri mkuu huyo alikuwa dhaifu sana katika kutekeleza majukumu ya kimsingi ya serikali. Kumekuwekwa masharti mapya ili kudhibiti ongezeko la maambukizo mapya yanayosababishwa na Omicron. Mataifa yenye nguvu ya magharibi yanaonya kwamba wakati unasonga kwa matumaini yoyote kufikia makubaliano na Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Mabalozi wa Umoja Mataifa kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani walirejea maoni yao kwamba Iran imerudi nyuma katika kutekeleza maafikiano yaliyopatikana baada ya jitihada kubwa zilizozaa matunda mapema mwaka huu na inatoa mapendekezo mapya. Balozi wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere amesema taarifa kuhusu mazungumzo hayo kwa niaba ya Ufaransa, Ujerumani na Uingereza.
Iran's nuclear program has never been more
Mpango wa nyuklia wa Irani haujawahi kuwa na maendeleo kama ilivyo leo. Ongezeko hili la nyuklia linadhoofisha amani na usalama wa kimataifa na mfumo wa kimataifa wa kutoeneza silaha. Ufaransa, Ujerumani na Uingereza bado inashiriki kikamilifu katika utekelezaji kamili wa JCPOA na azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
2231.
Na waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry ametangaza siku 3 za maombolezo katika taifa hilo la Caribbean baada ya zaidi ya watu 60 kufa baada ya lori la mafuta kulipuka kaskazini mwa taifa hilo. Meya eneo la Cap-Haïtien kaskazini mwa nchi hiyo amesema ameona miili mingi baada ya mlipuko huo na hospitali za mitaa zimezidiwa na majeruhi. Haiti inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta kwani magenge yenye nguvu yamechukua udhibiti wa usambazaji mkubwa wa mafuta. Hii ni BBC.
Ni muhtasari wa habari za ulimwengu ambao umewasilishwa kwako na mwenzangu kulia kwangu hapa studioni Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba zetu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry ametangaza siku 3 za maombolezo katika taifa hilo la Caribbean. Hii ni baada ya zaidi ya watu 60 kufariki kufuatia kulipuka kwa lori la mafuta kaskazini mwa nchi hiyo. Meya mmoja wa eneo la Cap Haitien yeye anasema ameona miili kadhaa baada ya mlipuko huo na hospitali zimejaa na kuzidiwa na majeruhi. Haiti inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta wakati magenge yenye nguvu yamechukua udhibiti wa usambazaji mkubwa wa mafuta. Taarifa zaidi hapo inawasilishwa na Esther Luambano.
Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amesema taifa zima limepatwa na huzuni kubwa baada ya ajali hiyo, huku akitangaza siku 3 za maombolezo. Henry amesema kwamba mlipuko huo umeacha kidonda kikubwa kwa nchi yake. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha moto mkali kwenye eneo la ajali katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Haiti. Mamia ya watu wamejeruhiwa katika mlipuko huo na madaktari wa eneo hilo wamesema wanahofia kuwa idadi ya waliofariki itaongezeka. Meya wa Cap Haitien Yves Pierre amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka na hospitali zimezidiwa na majeruhi.
Ninasikitika kusema kwamba vifo vinaweza kuongezeka. Baadhi waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya sana. Serikali ya jimbo na serikali kuu kwa pamoja tunatoa pole na tutawasaidia waliokumbwa na mkasa huu kwa kadri tunavyoweza.
Serikali imetangaza kuanzisha hospitali katika viwanja mbalimbali ili kuwasaidia watu kupata matibabu kutokana na ukosefu wa vitanda na maeneo ya kutosha hospitalini. Tukio hilo linakuja huku Haiti ikikumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta ambapo magenge yenye nguvu yanatajwa kudhibiti sehemu kubwa ya usambazaji wa mafuta nchini kote. Haiti pia imo katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi na kisiasa kufuatia mauaji ya Rais Jovenel Moise mapema mwaka huu.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Serikali ya Uingereza imesema kuanzia majira haya ya asubuhi leo Jumatano inaondoa nchi zote 11 za Afrika zilizokuwa kwenye orodha ya mataifa ambayo watu wake walizuiwa kuingia nchini humo: Angola, Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Afrika Kusini, Zambia na Zimbabwe zimo kwenye orodha hiyo. Orodha hiyo iliwekwa tena mwishoni mwa Novemba kama tahadhari baada ya kuibuka kwa aina mpya ya virusi vya korona, Omicron. Taarifa zaidi na David Nkya.
Waziri wa afya wa Uingereza Sajid Javid amesema tayari virusi hivyo vimeenea sana na kwamba sheria hiyo haina maana yoyote. Badala yake kutakuwa na tahadhari maradufu katika mikusanyiko ya watu, huku upimaji wa virusi hivyo sambamba na kupewa chanjo vikipewa kipaumbele. Kila atakayeingia nchini humo atapaswa kuonyesha cheti cha kutokuwa na maambukizi sambamba na iwapo umepewa chanjo ama la. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Geneva, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameupongeza uamuzi huo na kusema kwamba unaungwa mkono na shirika hilo.
I just would like to
Ningependa kutumia fursa hii kwa kweli kuishukuru Uingereza kwa kuondoa marufuku ya kusafiri. Kupiga marufuku kusafiri kwa nchi hizi haisaidii. Kwa hivyo shukrani zetu za dhati kwa Uingereza.
the United Kingdom.
Watu wote wanaowasili nchini Uingereza kutoka kwenye nchi zenye maambukizi makubwa ya aina ya Omicron watapaswa kujitenga katika hoteli iliyoidhinishwa na serikali kwa siku 10. Wasafiri wengine walikuwa wamelipa maelfu ya paundi na kukaa katika hoteli zilizoidhinishwa na serikali, huku kukiwa na malalamiko ya uwepo wa huduma mbovu zisizoendana na thamani ya fedha zao. Wachambuzi wa uchumi wanasema kwamba hatua hii itaifanya nchi ya Uingereza kutokujikuta katika mdororo wa kiuchumi kutokana na kuruhusu shughuli za mwingiliano wa watu kuendelea kama kawaida.
Ni taarifa yake David Nkya. Akiwa na umri wa miaka 18 tu, Abigail Shamungwana almaarufu Abby Chams anaendelea kupaa hadi juu zaidi. Abby Chams anaibuka kama binti ambaye nyota yake inang'aa katika muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza mwanamuziki huyu amezungumzia siri aliyoweka kuhusu watayarishaji wa muziki waliomtaka kimapenzi kwa sharti kwamba eti wangemfanya awe maarufu. Lakini alikwepa vipi? Amezungumza na mwandishi wa BBC Ann Ngugi mjini Dar es Salaam hapa katika Waridi wa BBC.
Kuwa mwanamuziki wa kike kuna changamoto mbalimbali, lakini especially issues surrounding womanizing. Kama mimi nina miaka 18 tu na kuna saa unaweza kupitia changamoto mpaka unataka hata ku give up, kwa sababu industry yetu kwa sasa hivi kuna wanaume wengi sana zaidi ya wanawake. Yani kikiwa kwenye mahali ya production, creating the music, kwenda studio, yani producers wengi ambao nimefanya kazi nao ni wanaume, directors wengi ni wanaume, lakini unaweza kukuta unafanya kazi na producer ama director, anaona wewe ni binti mdogo, alafu anaanza kukutongoza, mtu ambao ni mzee, yani watu wengine ni wazee sana hata kuliko like my own dad. Wanakuweka kwenye position wapi, yani wanakuambia, oh, ninakupenda, kama haunipi ninachotaka sikupi video yako, au sitataka kuwa producer wako tena. Sasa kuna wasichana wanaogopa, unajua, wanasema da, sasa huyu ni producer ambaye anafanya naye kazi ndo naanza, kama sifanyi kazi na huyu producer nitapata producer wapi mwingine, au labda ni mtu yani alikuwa na budget ya producer fulani, alafu ndo they got this problem. Then wanaanza kukata tamaa, wanaanza kusema da, kama mambo ndo hii, yani basi sitaweza kufanya muziki. Kwa hiyo kuna wasichana wengi wanaingia kwenye haya matego, hawawezi kuendelea na muziki mpaka inafikia hatua wanaanza ku just to give up, kukata tamaa kwenye muziki, and they stop and they don't want to do that. Lakini pia aside from this, changamoto nyingine ambayo mimi nimepitia mimi binafsi ni swala ya kupoteza marafiki. Kuwa msanii kutoka umri mdogo, kwa nilianza kufanya, music when I'm still in my teens, like nilikuwa naona sina muda tena, labda kuna watu wanataka kuparty, wanataka kwenda club, lakini mimi ninafanya masomo, lakini pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo ile muda ambayo napata mimi nataka kujiendeleza, yani nataka kufanya mambo yangu ya muziki, nataka kufanya program zangu ya vijana. Wakati watu wengine wanapata, ukaanza kuona kama da, Abi sasa amekuwa boring au stuff like that. Nikaanza kujisikia vibaya sana, yani kwamba marafiki wangu hawanielewi, unajua, wanaona kama mimi ni mshamba, yani nataka tu, kwa sababu nilikuwa nawaambia mimi nina malengo. Sasa mimi nikiwa darasani nikishamaliza kazi za shuleni kwenye like my time ambayo muda yangu ambayo ninazo free, nataka kufanya vitu ambavyo vitaniendeleza, lakini walikuwa hawanielewi.
Kufahamu zaidi, tafadhali hapo baadaye tembelea katika mtandao wetu wa BBC Swahili, lakini pia na tovuti yetu bbcswahili.com. Pale utaweza kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na simulizi hii ya msanii huyu mdogo wa kike kutoka nchini Tanzania, Abigail Chamungwana, ambaye kwa sasa anafahamika zaidi kama Abby Chams. Na tunarejea studioni, kulia kwangu amefika hapa Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Askari Kisanga. Ni kwamba kutokana na kuwepo kwa maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona, wachezaji wa ligi kuu ya soka ya England pamoja na wafanyakazi wa klabu zote watahitajika sasa kupima kila siku ili waweze kuingia viwanjani kwenye mazoezi kama sehemu ya hatua mpya ambazo zilikubaliwa siku ya Jumanne, na hatua hiyo inalenga sasa kuzuia kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Ligi kuu ya England ilithibitisha Jumatatu kuwa kumekuwepo na maambukizi ya watu 42 katika siku 7 zilizopita, na ni idadi ya juu zaidi kuweza kurekodiwa tangu upimaji wa COVID uanze katika msimu wa mwaka 2019-20, na hapo awali idadi ya juu ya maambukizi kwa juma msimu huu yalikuwa ni 16 hadi kufikia Agosti 16, 22 ambapo watu 3060 waliweza kupimwa. Na katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya England usiku wa kuamkia leo kumepigwa michezo miwili ambapo Norwich City wakiwa nyumbani dhidi ya Aston Villa wakachabangwa 2-0, na Manchester City wao wakaibuka na ushindi mnono wa bao 7-0 wakiwafunga Leeds United, yakiwemo magoli mawili ya mchezaji Kevin De Bruyne ama KDB.
De Bruyne! Well, there have been some sublime moments in the six straight wins, but Kevin De Bruyne puts the magnificent in seven.
Na mchezo kati ya Brentford dhidi ya Manchester United uliweza kuahirishwa ni kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona. Lakini ligi hii inatarajia kuendelea tena ile ambapo Brighton wao watakuwa wenyeji wa Wolverhampton, Burnley wao watawakaribisha Watford, huku Crystal Palace wakiwa alika Southampton na Arsenal wao ni wenyeji wa Gonga Nyundo wa London, si wengine ni West Ham United. Kwingineko ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Everton Richarlison atakuwa nje sasa ya dimba kwa muda wa wiki. Hii ni kutokana na jeraha la mguu alilopata kwenye mchezo dhidi ya Crystal Palace ambapo aliweza kuambulia kichapo cha mabao 3-1. Alitolewa baada ya dakika 58 ya mchezo. Uamuzi huu ambao ulishuhudiwa na meneja wa timu hiyo Rafael Benitez akizomewa na mashabiki wa timu ya Everton. Lakini Benitez alisema kwamba baada ya mchezo huo alimuondoa kwa sababu ya kuweza kupata jeraha, ambapo pia mchezaji mwingine wa Crystal Palace ambaye anafahamika kama Andros Townsend aliweza kuvunjika Mguu. Kwingineko ni kwamba nchini Tanzania mashindano ya kombe la shirikisho ya Azam Sports Federation yaliendelea jana kwa michezo mbalimbali. Mabingwa tetezi klabu ya soka Simba waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 wakicheza na Mafande wa JKT. Dodoma Jiji wakashinda 2-0 dhidi ya Pan African, na Mungo wao wakatoka sare 1-1 na Mashujaa, huku Ruvu Shooting wakishinda 4-1 wakiwafunga Gwambina. Mwadui FC wakachapwa 2-1 na Mbeya Kwanza. Wagosi wa Coastal Union wao wakaadhibu Fountain Gate bao 2. Lakini michuano hii inatarajia kuendelea tena hii kwa michezo miwili ambapo EF watakuwa wakicheza na Yanga na Azam FC wao watakuwa wakichuana dhidi ya Green Warriors. Kwa kuhitimisha tu ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Bayern Munich Robert Lewandowski amefanikiwa kuifikia rekodi ya mchezaji Gerd Muller wa ligi ya Ujerumani ambayo inafahamika kama Bundesliga baada ya kufunga mabao katika mwaka mmoja ya kalenda, wakati Bayern wao wakichakaza Stuttgart. Asante sana, nahitimisha dondoo za kimichezo.